Mimi kwenye kazi yangu nililetewa mtoto mwezi mmoja kabla ya mtihani.
Mm.
Ana shida ya anxiety. Anxiety ni wasiwasi, ikifika mtihani anatetemeka, akiwa anaandika mkono unajaa maji nini.
Mm.
Aliletea mimi kakangu, ni mwanangu naye ananiita anti.
Mm.
Akaniambia sasa Leila, mimi sijui kama utaweza kumshika kistaili gani, lakini amebakiza mwezi. Nikasema naye anayo akili, sikufichi. Hata mimi sidhani kama mimi sikujua kama tunaweza tukawa na mtoto mwenye akili namna hiyo.
Mm.
Lakini shida yake ni moja, wasiwasi. Haamini kwamba alichonacho kwenye kichwa anaweza akakileta kwenye karatasi.
Mm.
Sasa mimi nikamwambia tu vitu virahisi tu vya kusoma dua, vya kujiamini. Akawa ananiambia anti, mimi natamani division 2. Nikamwambia kwa sababu sio ya kwako wala hutoipata. We ya kwako mimi ninavyokuona unapendeza ukiwa 1. Akaniambia kweli anti? Naambia ndio, mimi naona wewe kama utapendeza ukiwa division 1, kwa sababu kwa nini upate 2 na 1 unamwachia nani?
Mm.
Siku hiyo ilikuwa hakuna umeme na kesho kutwa yake ilikuwa Jumatatu anaenda kufanya mtihani wa form 2. Ilikuwa hatuna umeme.
Mm.
Nikamwambia wewe njoo tupike hapa chapati. Tukapika chapati huku tunaongea.
Mm.
Alienda akafanya huo mtihani, babake anitumia matokeo na mwambia sasa mimi nitafanya nini, hata zawadi ya kumpa huyo mtoto pia sina. Niliahidi zawadi na siku ya kutoa zawadi imefika, nitafanya nini? Maana ukimwahidi usipoitimiza pia ataona anti yenyewe ni muongo, nimeweka jitihada zangu za bure.
Yeah. Mm.
Lakini yeye mwenyewe alinipigia simu, ameita anti, hata sikumbuki mara ya mwisho aliita mara ya 100 na ngapi. Ashukuru Mungu, anaona kama tumefanya muujiza, na kati yeye mwenyewe ni muujiza, ile tu kuitoa muujiza wake uwe kwenye karatasi, kwa sababu mashallah ana akili na anajua anachokifanya, lakini wasiwasi.
Mm.
Sasa wanafunzi wengi wako hapa,